Ndugu zangu wa imani, nitazungumzia juhudi za wanawake wema waliopita na juhudi zetu sisi. Allah tabaraka taala amemtukuza mwanamke, subhanallah, na kapata thamani kubwa, subhanallah, kathaminiwa mwanamke na kaheshimika. Ndugu zangu wa imani, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake wengi walikuwa wanakwenda kubeba baia, kutamka shahada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaambia acheni jambo fulani, acheni jambo fulani, na wanawake walikuwa wako tayari kuacha na kutekeleza amri. Subhanallah, wanawake wakawa wako tayari kutwa kucha, subhanallah, kuzungumzia fikra za dini na kuwa tayari kutekeleza amri. Subhanallah, hao ndo wanawake wenzetu. Leo ndugu zangu wa imani, tutizameni sisi sasa hivi wanawake wengi tumekuwa hatuna thamani. Subhanallah, mwanamke imekuwa kama chombo, mtu anamchukua akamaliza mahitaji yake, basi akesha. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kutugomboa. Allahu akbar. Leo ndugu zangu wa imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, lakini kaandaliwa na Allah tabaraka taala, kaja kutusomesha, kutuelimisha. Alhamdulillah, hajaacha kitu, kila kitu kazungumza. Subhanallah, kila kitu kakiacha wazi kifahamike. Ndugu zangu wa imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo. Wanawake leo imekuwa tuko katika mitihani si midogo. Subhanallah, wanawake wengi wanakosa haki zao katika ndoa, wanakosa haki zao katika mirasi, kurisi, maana sizui yapo haya mambo. Subhanallah, utamsikia mwanamke anakulilia mwanamke mwenzio, anakwambia nimeolewa, nimeachwa, lakini hana alichopewa chochote. Anakwambia nimeolewa, mahari yangu mpaka leo subhanallah sijapewa. Anakwambia nimeachwa na watoto hawa wapo wanne mpaka watano ndo nimeachiwa. Subhanallah. Anakwambia ninafanya kazi lakini sijapewa pesa huu mwezi wa pili au watatu. Anakwambia sijui babangu kafa, sijui nani wangu kafa, sijui mume wangu kafa, sijapewa hata mirasi, nimefukuzwa. Hapo ndo tulipofikia mwanamke, subhanallah, akawa ni mwanamke wa kuteseka. Wengine alhamdulillah wanapata hifadhi vizuri, wanawake wengine alhamdulillah wanapata watu wa kuwasimamia, mashallah, watu wenye kumwogopa Allah tabaraka taala. Lakini leo wanawake wamekuwa katika mateso. Ndugu zangu wa imani, hapo ndo tulipofikia. Kitizama wanawake wema walijitolea, kina Mama Khadija subhanallah, mpaka Allah tabaraka taala akamtuma Saidina Jibril alayhi salam kumpa salama Mama Khadija radhiallahu anha. Subhanallah, na Saidina Abubakar bin Sadiki naye akapewa salamu na Allahu akbar. Si masara ndugu zangu wa imani, Saidina Abubakar bin Sadiq kapewa salamu, zinatoka salamu kwa Allah tabaraka taala. Subhanallah, Saidina Jibril alayhi salam alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa salamu za Khadija radhiallahu anha, nimepewa salamu na Allah za Abubakar bin Sadiq radhiallahu anhu. Tazameni ndugu zangu wa imani, mwanamke wakati huo alikuwa anaheshimika, subhanallah, na kuhurumiwa. Lakini leo tutizameni maisha yetu sisi tunakwenda naye, maisha yamekuwa wanawake hawafahamiki. Wengine alhamdulillah, wanawake wanapata kujielewa. Kitizama wanawake ndo sisi majiani tunavyokwenda sisi, subhanallah. La haula la quwwata illa billah, na tumehifadhiwa sisi, lakini leo subhanallah, wengi tumekosa ufahamu wetu sisi wanawake. Mwanamke kaheshimiwa, mwanamke subhanallah kasifiwa, mwanamke wa kuenziwa.
Allahu akbar! Mpaka sauti ya Bibi Haula, subhanallah, Allah tabaraka taala akamsikia na kumhurumia. Kwa kweli, ndugu zangu wa imani, maisha tunakwenda nayo sasa hivi imekuwa mtihani, lakini ikiwa wanawake ndo sisi tutabakia ndani ya utekelezaji wa amri, ikiwa mwanamke yuko katika ndoa au wengine kama hawako katika ndoa, lakini wakawa watekelezaji wa amri, tunatekeleza amri, basi sisi ndo wa mwanzo kuingia peponi. Subhanallah. Alafu ndo wanaume, sio hadithi za paukwa pakawa. Mwanamke huyo subhanallah, anaingia yeye kwanza peponi. Subhanallah, ikiwa mwanamke huyo yuko tayari kutekeleza amri, kutii amri, subhanallah, akaacha maasia yote, basi peponi anaingia yeye mwanamke huyo. Subhanallah, anaingia yeye kwanza, baadaye ndo anaingia mwanamme. Allahu akbar! Basi hatuoni furaha. Allah tabaraka taala mwenyewe anatupenda, anatuhurumia. Alhamdulillahi binemat, raha juu ya raha. Lakini natakiwa tufanyeni juhudi, na juhudi hiyo tuifanyeni kwenye mgongo wa ardhi, tuwe tayari kutekeleza amri pamoja na mimi, kujinyima na starehe zote za haramu tuachane nazo, yani tuziache kabisa, kujinyima na mambo yote mabaya. Yani nafsi inapenda na starehe, inapenda starehe, kuacha nywele kidogo wazi, kutia lipstick, kujishaini, kujifanyia nini, basi yote tuyaache, tapata pepo inshallah milele, ikiwa tuko tayari kuacha na mambo hayo ya kudhihirisha mapambo yetu. Yale mapambo yanatakiwa ndani ya majumba, yasiwe nje, kama kujifukiza, kujitia manukato, subhanallah, kuonesha mapambo yote tuyaache, tuacheni, tuwe tunajistiri vizuri, alhamdulillah, na tuwe wa kweli, tuwe na huruma, tubakie ndani ya dini, tutaipata pepo ya milele inshallah. Lakini ikiwa tunazielekeza nafsi na matamanio ya dunia, tutakosa. Allah tufahamishe.